Vitu vya 800,000, 900,000 au 10 na hata sielewi. Alafu anawachamba wengine. Mimi siwezi kumchamba mtu, ila watu tu wakorofi wakorofi wanatakaga kujua. Yaani watu wa TikTok wale machokola machokola wanapendaga kujua, kutaka kujua maisha ya mtu. Huyu yukoje na nini, anafeki maisha sijui. Mtu anafeki maisha vipi? Na mtu yuko kwake. Yaani unamkazana mtu unamwambia anafeki maisha, guys. Mtu anafeki maisha, anazima nguo, anazima wigi, pakulala. So anapokutwa anapiga picha za mahotelini, anapolala hapaonekani. Hao ndo wale wa kufeki. Lakini ukimwona mtu katoka kaenda Serena Hotel, kanunua chakula chake cha 85,000, huyo hafeki. Huyo hafeki, yani kalipa bili yake. Ukimwona mdada akaenda kasnapu pombe za watu, huyo anafeki kwa sababu bili hajalipa yeye. Ili uwisi ana maisha mazuri. Wadada wengi wanafanya hivyo. Wadada wengi wanaenda wakitolewa dina na wanaume wenye hela ndio wanasnapu vyakula, wanakuja wanalingishia huku mtandaoni. Mmenielewa vizuri? Ila wale wenye maisha mazuri hukuti mtu akaposti chakula cha hotelini, sijui akiposti, sijui kaenda wapi, kila sehemu anaenda ajisnap, yani mtu yoyote ambaye yani anajua maisha classic anatakiwa kuishi vipi, huwakuti wakijionyesha. Hata mademu wenye magari mandinga, mtu ana range, huone akiposti, au ndo watu wenye hela. Kwa msije mkakaa huku mnaonyeshana mawigi, mnashindana ujinga, mkajua mna hela. Kuna wadada wana hela. Kuna wadada wana hela, na mtu yote mwenye hela anaepuka husda jamani. Umkute akiposti ndani kwake, umkute akiposti sijui kitu gani, alafu wewe ukaja kumzoea akakupa ule ukaribu, ukiona maisha yake ndio unakuwa unachanganyikiwa, unasema he, yes, ukitaka kuwini hakuna kuposti vitu. Sijui mmenielewa vizuri? Yaani usiposti vitu, yaani wewe fanya mtu ashtuke, hey, umenunua kitu fulani. Huyu ananiambia niuzie kabati mama. Ila mnafiki wewe. Kabati sasa mimi nitakuzia shilingi ngapi? Maana mimi nimelichoka, sijajua kwa nini. Mimi kitu yani nikikichoka sijui inakuwaje. Ni nzito sana. Sijui ametumia mbao gani. Kuna msichana nitakaga kumuuzia, aliniambia niuzie 300,000, sijui nikalibadilishe rangi, sijui na nini. Kama mimi kitu nilikuwa sikitaki hata bure, sema unaanza marafiki wa mjini wape bure, kesho anakuchamba na hakuna kitu utamfanya. Kwa guys ndio hivyo, mimi wasichana zangu sometimes napendaga kukaa na nyie kuwaelewesha. Msishindane vitu vya kijinga. Usimtambie mwenzako sijui na hiki na hiki. Usi nini? Yaani wewe jua tu katika maisha kwamba hata vidole havilingani. Yaani kuna kitu wewe utakuwa nacho hata uwe bilionea. Kuna kitu utakuwa nacho. Alafu kuna kitu utakikosa. Na utakipata kwa nani? Kwa mtu ambaye hana chochote. Umemzidi kwa kila kitu. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana. Ya, tunaishi kwa kutegemeana, makasiriko, dharau mwache. Mtu kama umjui vizuri, umjui alikotokea, just don't judge. Ishini maisha ambayo ya upendo. Jamani, kila siku nawaambieni. Mtashindwa kupata connection. Kuna wengine hapa wameitamani gauni yangu, wanataka kujua nimeshona wapi. Wakienda kwa kina fundi Asumani huko wanatolewa boko. Wanakaa kama kina Masantula. Lakini ukiwa na ile una tatizo na mtu, una ukorofi na mtu, huna nini, uko humble, kwa nini usielekezwe? Vitu vizuri vinakotokea. Kwa mimi yani najitahidi kuelekeza. Mkijifanya nyinyi ndo ma queen wa TikTok sijui manini nini, mnajidanganya, ni very, yani bado mko maloko na tunajua. Ehe, wengine mnatamani kuwa kama kina sisi lakini ndo haina jinsi. Mshanya ya kambi. Mariat, Didie mambo. Kwa guys ndo hivyo. Ile maisha mtu ana pretend, oh, mimi kama yule Badigelina ndo ana maisha mabovu yule mbwa. Mimi namwangaliaga tu, ndio maana nilimchamba nikampa mwana ukome na hawezi kunizoea tena. Poa vipi shwali? Nilimchamba kwa sababu nikimwangalia ni wana force. Maisha hayataki kushindana jamani. Vitu mnavyotamani nyie kuwa navyo kuna wengine washavichoka. Kitu ambacho unatamani mimi kuwa nacho kuna mwingine kashakichoka. Yaani maisha ndio yako hivyo. Sasa mkianza kuleta maukorofi ukorofi mitandaoni huku mjioni makwini, wenzenu wanawacheka ujinga. Wale wa comment section wana maisha mazuri kuliko nyie mnaokaaga huko mkifungua platform.
Mnaanza kuwatukana wenzenu. Wanakuwa wanasapotigi ujinga tu, ndio ndio. Ndio ndio tajiri, una baya. Wale ndio matajiri wenyewe wale wanakuaga comment section. Sema nyinyi hamjuagi tu. Wanawacheka ujinga. Haki ya Mungu. Nyie comment section, mbona mimi na hiki wanakuangalia. Yaani ukiona mtu yote ambaye apandagi live, yaani mnaweza ukajua ni fake account, lakini ni watu wale wadada wenye hela. Hawajiposti, hawaposti magari yao, yani akaunti zao zinachekeshaga. Mimi si ndo baadhi yao marafiki zangu naonaga, unakuta mtu anakaa kwenye platform ya mtu, baadaye ananiteta, ananiuza, wewe hivi wewe una akili timamu? Hivi hivi na hivi. Hivi hivi na hivi, najiuliza kwa nini? Yaani mimi ndo nawajua, nyewe hamwezi kuwajua. Nyewe mshazoea wale madada wanaofeki feki wale. Najua mnapenda yale maisha kwamba mimi nitoke hapa na hii gauni yangu ya kuchanua niende sehemu classic. Mimi hakuna sehemu ambayo sijui hapa Dar es Salaam. Zile za kulabata, hey, usiseme. Kwa hiyo niende kule mtu ujisnap, kutoka hapo umeshashtua umaskini, ukija huku unajipost. Msingenizoea na msingejua kama mimi Mtanzania, kwa sababu ningewabadilishia pale bendera, mngejua mimi siko Bongo. Kuna sehemu hapa Tanzania nzuri tukijisnap, mtu wa ovyo ovyo hawezi kujua kama ni Bongo. Tutafuteni hela. Mpo wale wadada wanapenda kupiga picha, hamna connection, ni sehemu nzuri muende, apartment kali wapi, location nzuri upige picha, lakini mmejaa na viburi hatari. Mmejaa na viburi mno. Mpaka pati za mabosi tunashindwa kualika kwa sababu ya ujeuri wenu. Mnanuka jasho. Mnatumia perfume za kurusumu, lakini mkija ku TikTok ni wakorofi hatari. Eti ningewaambia dawa ya kufanya kwapa linakuwa soft, ila nyinyi ni wasenge. Nitaacha hivyo hivyo. Nitaacha hivyo na makwapa yenu yenye madoa kwa sababu nyinyi hampendeki. Mkinini mnanitukana. Nikijitahidi kuwaelekeza kitu mtabaki kuniona niko soft. Unavyoniona hapa na ndo live niko hivyo hivyo. Sasa nyie na makovu yenu bakini nayo kwa sababu Watanzania hampendeki. Kila nikiwapenda hampendeki. Nikiona mtu ana kitu anakuuliza kwani kwapa lako unapaka nini? Kwani si kitu fulani unafanya nini? Sugu za uchi, wengine weupe kwenye uchi weusi hatari. Mtu unashindwa mpaka mtu umsaidiaje mwanamke mwenzako. Can you imagine? Wasichana, hebu tupendaneni, tupeane kodi nzuri. Tuelekezaneni vitu vizuri vizuri. Mkiwa mnadharau mtakosa vitu vizuri vingi. Si ndio hivyo jamani? Mimi nawapenda, ndio maana naambiaje wadada tupendane. Mmenielewa vizuri? Mimi siringi. Ila ukinikuta kwenye muda wa kulinda brand na linga. Ila ukinizoea hapa nitakuwa siringi kwa sababu tusha connect. Tuna chat, tunafahamiana, tunaongea ma DM, lakini umenikuta club ukanivamia, mimi sikujui. Kwa sababu utanikuta zangu nimelipa bili pale 400,000, 500, tumechangishana na marafiki zangu wale wakishua wenyewe. Sitakagi kukaaga kama mzigo, bili lazima na mimi ni share hata kama cha kwangu kidogo. Haya, wewe umetukurupuka na kujua nimekuwa na TikTok mimi rafiki yako. We! Hey. Mungu anisamee nitakavyokukataa kama sikujui. Nitakavyokukataa kama tujawahi kuonana tokea nizaliwe. Mmenielewa? Kwa hiyo vizuri kuchati, kufahamiana, mtu kabisa anakuwa humtoki kichwani. TikTok ina watu wengi, karibia yani sijui dunia nzima sasa hivi huko. Haya, mtu kakuvamia na kujua bwana wewe mimi rafiki yako, rafiki yangu from where? Hatujaenda kuwasiliana. Hamna baby. Mtu anakuambia mimi rafiki yako TikTok. Unajiuliza huyu rafiki yangu nani? Kwa sababu gani? TikTok watu yani watu wako wengi. Watu 3000 tu wakikufollow, hilo ni kundi la watu. Yaani watu 3000 tu wakiwa wamekufollow wewe tayari wale ni friend wako. Haya, kuna baadhi ambao inabidi uconnect nao, mfahamiane, mchati, umkalili. Heleli moja mbona hujavaa ndugu yangu? Imeniporomoka hapa na nimeiacha. Sina muda wa kulazimisha eleni ya bei rahisi ikae kwenye sikio langu. Ingekuwa adhabu nishaenda kuipima sonara. Hii hapa. Mimi mwenzenu sijui nikoje.
Nikivaa eleni za kawaida masikio yanauma. Eti shida inakuwa ni nini? Yaani nikivaa eleni za kawaida masikio yanauma. Nikivaa silver at least na dhahabu. Jamani. Hamjui tu. Yaani sijui, yaani mwili unataka vitu vya kitajiri na mimi sio tajiri. Hivi seriously? Yaani nikipitaga Kariakoo hata katika ile nyimbo ya To Enjoy pale baby kunywa na raga, wao ndo wakaniambia katika ile style ya baby kunywa na raga, mdada anayefaa, tumependa tatu zako za mkononi ambazo ni hizi. Wewe ndo unafaa ukae unywe, ushike glasi unywe. Yaani ilizuka ugomvi, ndio maana mezani mimi nasemaga sometimes bora tu nitulie. Yaani ilizuka ugomvi. Kwa hiyo sisi hatuonekani, huyu dada anamweka kipaumbele kwenye hii video, huyu dada mchawi, mamodo pia hatupendani. Huyu dada ni yeye kila muda tu yeye. Alafu sijui, yani sijui hata ukoje. Mimi sasa sipigi story nao. Sina namba zao za simu. Wanakuja wanatuangalia hivyo, njoo. Stylish, mvalishe huyu, mfanye makeup, mpige makeup huyo tu shoot. Haya, mimi kosa langu linakuwa liko wapi guys? Eti mimi vile vitu tu vikanishinda. Ila mimi ni mdada ambaye mngeniona kila nyimbo, yani mpaka matangazo yale sijui ya Tigo Bias. Lakini tunashindwana na wale sijui wanaitwa mawinga, sijui tuite madalali, I don't know. Yaani mtu anakutaka kimapenzi. Kwamba mimi kushuti na Diamond mpaka mtu anilali, sijawahi kulalwa na msanii yote wala na director yote. Na anashuti kama kawaida. Ni vile mtu unajiweka. Kwa sababu yani ni vile tu mwenyewe utakavyojiweka. Ukijiweka cheap nao wanakuwa wanaenda na wewe hivyo hivyo. Ina maana wewe unaonekana cha wote. Mwanaume akikutaka ukatai. Mimi msanii wa mwisho nimeblokiana naye ni Chege. Chege mara mwisho mimi kanipiga block kote. Nikamwambia it's okay. I don't care. Simeelewa vizuri? Kaambia huyu dada analinga. Mimi mtu anaweza akanitumia message siku kwa kuna video gani kwenda kushoot sijui wapi. Amba kuna nyimbo ambayo Chege sijui kuna msanii gani hapa. Nikamwambia mimi naumwa. Mimi nikifika tu location guys najikuta nashikwa na usingizi. Nilikuwa nikiitwa nakataa kazi. Kuna mambo, kuna video wapi na Diamond? Wapi? Iko sehemu fulani. Nafsi yangu tu inanituma nibaki. Kushuti Zanzibar, usafiri kila kitu. Mimi nafsi tu inaniambia hapana, hamna kwenda. Na anakataa kabisa hivi. Watu wakasema wananisemeana linga huyu dada. Kumbe unaitwa uende, unaanza najiandaa. Ukishasikia Diamond unazungumzia ni msanii mkubwa. Yaani ukishaambiwa unaenda kushuti na Diamond ni msanii mkubwa. Lolote linaweza likatokea kule ukaekwa, unaweza kuambiwa mwanzo mpaka mwisho uwepo wewe. Mtu akuona kwenye picha na live tofauti. Kwa hiyo nikaanza nikasema hapana siendi, nilikuwa naogopa. Yaani bora wasanii wote wengine naona kawaida, lakini ikija tu neno Diamond nawaza. Nasema vipi? Hivi kweli niende? Hakuna video. Yaani bora mtu unitajie ingetokea surprise. Lakini wale mawinga sio naitwa wanaotafuta mamodo wananiambia kabisa wewe unaenda kushoot na Diamond. Nikisema Diamond, naguna kwanza. Unawaza wigi, kucha kali, hereni kali, mavazi, lazima vitu wazi. Kama una hela, mimi kuna muda nakataga video. Umenikurupushua njoo tuende sehemu fulani, nikiangalia location mbali. Siwezi kutegemea sijui chakula lazima uwe na pocket money pembeni. Hujui msanii atafika saa ngapi, mtashuti saa ngapi. Location itaandaliwa saa ngapi, lazima uwe na pocket money. Kwa hiyo nikiona tunashuti vipi? Nikasusaga kabisa kushuti nikipewa, yani tena mimi mpaka kupiga picha nilikasirika. Niliacha. Kwa sababu mimi picha zangu nikipiga tangazo za nywele, kushuti mama video na nachagua hela ninayoitaka. Nakuwa na hiyo confidence ya kuchagua pesa ninayoitaka mimi. Bwana mimi kiwango changu fulani fulani sichukui.
Nakuwaga na hiyo confidence, nikasema ngoja niache kwanza kupiga picha kwa sababu nikishapiga picha mtu kaiona na kwamba namtaka huyu dada. Alikiba alinibania. Ah, dada mjeuri sana. Huyu msichana mjeuri sana. Sasa mimi ujeuri wangu kuwakataa mtu akinitongoza au ujeuri wangu unakuwaje? Kutongozwa tumeandikiwa wanawake, wanaume lazima watutamani. Lakini ni wewe kuamua kumkubali mtu au kumkataa. Ukimkataa mtu eti ugomvi. Mimi tunakwenda nitakuja nimpige mkaka wa mtu mabao. Okay. Yaani ipo siku tu. Yaani sipendi mimi mtu anitongoze nimkatae. Anitafutie sababu. Yaani sipendi kutongozwa. Tena kuna msanii mmoja aliniambia, wewe unapenda tu kusuguliwa kinembe, kusagwa sagwa. Unanikataa mimi. Kama basi una mkeo wewe umeoa. Mke wangu mimi hakuhusu, mimi nataka wewe, mimi nakutaka wewe. Yaani wasanii wanajizimaga data wasanii wengine. Basi mimi ninachofanya na kupiga bonge la block. Mimi kumblock mtu sio shida zangu. Mimi nilimblock mwenzangu. Akanuna sijui akaenda kusema nini kwa director huyo msichana wewe. Watajua wenyewe mimi jamani. Mimi ukiniheshimu na kuheshimu. Ukinidharau na kudharau. Ukinivimbia na kuvimbia. Yaani mimi sijui namba gani ya msanii ambao wa Tanzania sina. Na sina muda mimi kusema tunakutana nikialikwa party ndo kama hivyo nguo nashona vitenge kama hivi. Sijui ndo vinaitwa vitambaa, sijui vitenge nashona. Na siendi. Sasa kama hela ya kualikika, ukialikwa alikika, lakini huwaga nanunuaga sare tu. Ila kwa Hamisa Mobetto sare ilinishinda. Sare 300,000 wewe kuweza bado mashono. Unajua muonekano wangu mtu akiniona anaweza kujua dada huyu hela ipo. Huyu dada hela ipo. Jamani. Huyu dada hela ipo, kumbe maisha magumu kama mfupa. Can you imagine? Hey, mtu anakuangalia kwa muonekano wa video na picha. Hiyo sare ya nini? Hii sare ilikuwa ya star fulani hivi. Alikuwa na jambo lake. Kwa hiyo tukanunua kitambaa, kitambaa kinauzwaga shilingi 60,000. Kuna kitenge kinauzwaga pia bei. Jamani vitu yani ndio hivyo, tutafuteni tu hela. Huyu anasema Mariat jamani kwa uongo. Sawa Karina, mimi muongo. Siwezi kukuaminisha. Sasa mimi sio wewe. Mimi ni vile tu kwa sababu nimekaa goba sitokitoki, but mimi muda mwingi nakuaga na master. Wale ambao unaonaga kwenye TV unatamani upige nao picha, wale mimi ndo kampani zangu. Sasa sijajua kwa wewe. Au kwa vile sio mtu wa kujichukua chukua nao kwa wote, nitakuwa sijibu DM sasa. Hivi unajua kwamba kuna maisha yakifika unakuwa kama ushaanza kujiona star, watu wanakufuatilia, kuna akili fulani hivi sijui inakujaje inaama. Kwa unaweza mtu akakutumia message ujisikie kujibu, yani kuna level unakuwa umevuka. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi hatuwezi tena tukakaa hapa kwenye live tukapiga story kila siku kama hivi. Kwa siku mkiona sio nimejoin mnajaa kama wote. Yaani kuna maisha fulani afu comment inakuwa sisomi. Na kwa tunapigia story simejaa mnanitazama mimi star. Kwa hata ukicomment hivi hamjui. Kulinda brand kunahitaji moyo. Yaani kulinda brand kunahitaji moyo, mtu asiwadanganye. Mpo? Kwa mimi maisha yangu nayazoea nayapenda. Tunapiga story, tunafanya, lakini eti mmeniona nimeingizwa sijui kwenye tamthilia gani naigiza. Mnafikiri mtaniona hapa live tunapiga story tena hivi? Yaani siku nikiingia tu hivi mara moja nakuwa next level. Inabidi niishi maisha ya kistar. Na nini maana kuwa star? Huonekaniki ovyo. Sijui mmenielewa vizuri? Kampani inabidi uachane nazo. Si mambo baby ujibu. Yaani inaandikwa scene ujibu. Kwenye call una set tu watu ambao wanaweza kukupigia. Nyinyi mnafanya masiara nini? Ha? Mimi kipindi kile watu wameanza kuniona kwenye hizo video. Tumekuona kwenye TV, tumekuona, tumekusikia. Nyimbo ilikuwa ikianza nasikika sauti yangu na kwambia na hivyo nyimbo ya Singeli. Tumekuona kwenye TV. Familia yangu akajua mimi nimetoboa. Ndugu wakajua mimi nimetoboa.
Kisa wameniona kwenye nyimbo za wasanii. Huyu anauliza benki una bei gani dada? Unataka kuniongezea hela? Benki na 0.0. Au nikuonyeshe kadi? Ngoja nikuonyeshe. Afu wewe ndo utanitabiria na bei gani benki. Oh my God. Mmeona ni dangu. Mimi nimpiga kula, sio naenda kupiga kula. Baby, eti nyie uchaguzi bado? Nataka hiki kidude nipate kipya, nimpigie kula Mama Samia. Mitano tena. Au kuna rais mwingine hapa? Wanakuwaga wanagombea urais watu wangapi? Mimi sijawahi. Mimi nakumbuka nilimpigia kula nani? Magufuli. Kwa mara ya kwanza hiki niliendaga kumpigiaga kula Magufuli. Nilikuwa mdogo nikabidi niongeze miaka. Kweli? Haya. Kuna hii hapa NMB kuna 50,000. Kuna hii hapa CRDB si kuna 80,000. Kuna hii hapa CRDB Tembo Card si kuna 25,000. Kuna hii hapa NMB pia kuna 30,000. Kuna hii hapa NMB nyingine kuna 25,000. Navuliaga shida, mnisaidie. Kadi nyingi empty empty empty. Na funguo zangu hizi hapa hizi za dukani. Duka mpaka kodi inaisha sijahamia. Kufungua biashara sio mchezo. Nimepiga picha na frame tu. Hivi baby? Baby? Hivi huyu baba mwenye frame anajua kodi yetu haijaisha au katusahau? He? Jamani. Sijamwona kunitafuta. Kwa ndo ipo guys. Sina mia. Maisha ndo ya tunaungaunga. Tunakaa na kadi ili ikitokea tajiri yoyote kanigift Simba 10 20, hela zikiwa hazitoshi. Si unajua mwisho milioni 4. Sasa hivi ni mwisho milioni 5. Tigo Pesa mitandao yote hii ya nini? Mwisho milioni 5 kiwango chao. Dada, dukani kwako unahitaji nini? Yaani kakangu ya dukani kwangu, duka lazima liwe na zile meza meza. Kwa ni kama ilikuwa amenigharimu milioni 2. Alafu sasa kijumbe akakimbia na hela. Can you imagine? Sema tu wengine hatujuagi kulia TikTok. Yaani ningeporomosha, nililia mpaka nilishikwa na homa. Na sijuagi kumdhalilisha mtu eti nije kijumbe ukanitapeli, hapana, kwa sababu kuna wengine anatoa hela michezo vizuri kwa wengine. Na hata mimi kuna awamu wakati enzi zile nanunua kiwanja, nilipokea langu nikaenda kunaniliu, kaongezea nikapata kiwanja, lakini sikuona utapeli wake. Kwa hiyo ilipotokea kanizulumu kwenye hiki nikaona it's okay, siwezi jua. Kwa hiyo siwezi kumtangaza. Mimi mtoto anizulumu begani, siwezi kuja hapa amenizulumu. Na madhaifu yangu mengine ya kuchambana. So kuja kumweka mtu hapa au mfanya biashara sio kaniuzia kitu kibaya eti jamani, mmeona hii nywele? Hii nywele nimenunua kwa Mama Tina mawili. Hii nywele. Ah, ukiona nzuri lakini unamharibia mtu biashara. Mimi siwezi. Hata niende sehemu gani class kinisukwe vibaya.
Siwezi kuharibu biashara ya mtu. Kwa ndio maana hata ule kijumba alivyotapeli hela yangu mimi nikaachana naye. Nitakuongezea msingi wa duka ni kwako ukifika kuwa sawa. Ukifikia kuwa sawa. Mimi niko tayari. Yaani wewe hiyo hela ambayo nilikutajia hapo utaniongezea shilingi ngapi Ibrahim? Tena una jina la babangu. Ngoja nikuonyeshe kitambulisho changu uone. Una jina la babangu Ibrahim. Una jina la babangu kwa nini? Au wewe ni babangu, ushapata simu kubwa. Nimejaribu kuuza nguo online guys. Nilikuwa napata sana wateja. No. Kwa siku nilikuwa nauza 80,000 nguo mbili, yani nilikuwa nauza kwa siku naweza nikamaliza nguo zote nikifungua live. Watu wakachukua wale wateja wangu wakawatia vitu maneno ya ajabu ajabu, mradi tu wasiniungishe, mradi tu tupini namba tuombeombe TikTok. Sasa mimi ndio hivyo niko kivi jamani, subiri kwanza nikuonyeshe jina la babangu lione. Mmeliona? Inabidi nifiche hivi. Ili hapa. Babangu anaitwa Abraham. Yaani kadi nyingi afu hatuna hela. Nashangaa tajiri anakuambia nipe akaunti yako ya bank. Anakuingizia hela. Wale matajiri sijui aliendaga wapi. Wamebaki wale maskini tu. Alafu jamani, hiki kipochi kinaendana na nguo yangu. Tena kinaendana na hiki kitambaa. Ningeenda zangu wapi kunaitwa Slipway. Leo Ijumaa. Yeah. Kunakuwa kuna band. Naenda kutafuta mzungu na navaa hiki kitenge, hiki kinguo changu hiki ni kitambaa ambacho fashion yake kimekaa kama kitenge. Kwa hiyo nikifika pale naenda kutega. Asubiria mzungu mbabu na kunivesha pete na kunioa. Fika nakaa hivi. Umaskini tunatoka yenye kukaa nyumbani. Vizee vinatusubiri huko. Unaenda zako kama hivi. Rangi moja tu mtoto shwa. Eti nitakosa kweli? Kia Mungu jamani. Haki ya Mungu. Una passport? Ndugu yangu, passport nimeweka bondi. Nilipoteza mwaya passport, of course ninayo. Nilipotezaga nikakata tamaa. Kwenda kutengeneza. Unataka unitumie hela au nisafirishe niende Ulaya? Ulaya siendi, nimechoka. Nilichopanga mpaka niolewe na mzungu ndo nitaenda Ulaya, siendi Ulaya. Huyu anasema marry a government. Yeah, but nikitaka nikiwa tayari, unajua sometime kuwa na pasipoti, watu wanakuambia kuwa na pasipoti ndio unaweza ukapata safari. Mimi hapana, kwa kweli siwezi kubebwa tena kama mzigo. At least kuna connection ya kazi ya kubeba maboksi huko Ulaya. Unafanya kazi kila wiki unalipwa. Unaishi nyumba ya kampuni sijui itakayokupeleka. Kirudi huku nanunua nyumba nzuri kama ya Nana Doris. Najifanyia zangu kazi miaka 3 tu. Nikirudi huku nina gorofa.
Ila sijui kwa nini watu walikuwa Ulaya kutwa wako TikTok. Wanafanya kazi saa ngapi? Eti Ibrahim, kwani sasa hivi hakuna mambo hayo huko? Kweli? Hebu acheni wasiana. Nimependa ulivyo na passport vocha bila kinyongo. Huyu anasema nimependa ulivyo msupport vocha bila kinyongo. My dear, katika demu hambo ni mimi hapa. Ni vile tu sina jamani. Hata ningekuwa na hela anahitaji labda mtu anataka 100,000 nayo. Nampa, waloishi na mimi ndo wananifahamu. Hata utake laki niwe nayo nakupa. Ni vile tu sina, namsupport mtu kidogo nilichokuwa nacho. Kwa sababu naamini sisi wengine pia tunabarikiwa, tunasaidiwaga na watu ambao hata hatuwajui. Kwa nini nisiwe na roho ya kutoa kwa wenzangu? Haki ya Mungu. Mambo yamebadilika, wazungu wameshtukia mchongo. Du, so poa. Ni mwenyewe siwezi kupata sasa hivi mzungu ambaye I want to marry you, sio nataka tuende Ulaya. Siendi mimi kuchinjwa nchi za watu, mimi sitaki. Kwanza mtu akikunyanyasa ni sitaki. Ni mtu akiniambia tuende Ulaya sitaki kabisa. Labda niende kikazi. Na itokee kampuni nibebe juu juu. Maka walikuwa Ulaya mimi naona wako TikTok. Mimi mwenyewe hata mnione nimepanda ndege sasa hivi nimeenda sehemu. Hiyo nguvu ya kuingia live TikTok sina. Sehemu yote yenye connection ya hela.